Naitwa Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Mungu awabariki mnapojiunga nasi.
It's another wonderful Sunday that our God has made for us. We thank God for it. We thank God for being alive. Thank you. We thank God even for the gift of health. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Shout a better amen. Amen. Well, for the sake of our viewers, my name is Reverend John Gatata of Gospel Outreach, Salgaa, and I want to take this very opportunity to welcome you to our Sunday service, both live and physical, in the name of Jesus Christ. From wherever you are watching us, may God bless you. Praise the name of the Lord. We also want to thank God for each one of us for having time to join us this morning. It's a chilly morning, and we thank God for it also. Thank you, Jesus. Praise God. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. We worship you. We give you all the glory. We honor your holy name, O God. We thank you for this wonderful day. Your word says that you have made it for us, that we may rejoice and be glad in it. It is my prayer, Lord, that this Sunday shall be a Sunday full of joy in the name of Jesus Christ. It shall be a Sunday full of gladness in the name of Jesus Christ. Father, as we start this service, may you guide us. May your Holy Spirit and your presence go with us. In Jesus' mighty name we pray and do believe. Amen. Praise God. Yes, we thank God for this day. I want to bring the word of God. You know, I feel like just thanking God. I feel like thanking God. And it is good to thank God for everything, whatever you are going through, it is good to thank the Lord. I want us to read. My message today is God, my helper. And I want us to read from the book of Acts, chapter number 26, verse 22. Acts 26, verse 22. The Bible says, therefore, having obtained help from God, this day I stand witnessing both to small and great, saying no other things than those which the prophets and Moses said would come. Hallelujah. Paul was writing this thing while he was in prison. The Apostle Paul was able to write these things or to say these things while he was in prison. And it's very clear that at the time that he was writing this, he was already in prison for 2 years because of a trial that was delayed. And the reason that his trial was delayed was because the authorities had been changed. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Sometimes in life, there are things that we expect to come at certain seasons, but they never happen at those seasons that we expected. Katika maisha kuna mambo fulani ambayo kila mtu ana matarajio yanaweza kufanyika kwa muda fulani, lakini mambo hayo yanakuwa delayed Bwana asifiwe sana. Yanakosa kukuja ule wakati ambao wewe ulitarajia. Bwana asifiwe sana. Today I'm speaking to someone. The delay in your life does not mean that God has forgotten you. Bwana asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo limekwama, delayed justice, don't think that God has forgotten you. Praise the name of the Lord. It had taken 2 years, but Paul could still stand and say, it is the help from God. Bwana asifiwe sana. Na hii ni kwa kila mtu. Najua kuna kitu unataka. Najua kuna labda ni kesi. Labda ni jambo ambalo unataka ufanyiwe haki. Kuna mtu labda anataka kunyakua shamba lako. Kuna mtu anataka kufanya jambo fulani. There is a kind of a delayed judgment. Bwana asifiwe sana. A delayed justice. Bwana asifiwe sana. And this one I'm speaking from the Spirit. Someone here who has something, a delayed justice in your life. Bwana asifiwe sana. God is speaking to you that he has not forgotten. In the name of Jesus Christ, God has not forgotten. Justice is on the way in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mambo fulani ulitarajia ifanyike, haikufanyika. Like now, this year, everything is at standstill because of COVID-19. Kila kitu imekuwa delayed. Hata watu wengine wanasema hii mwaka tusihesabu. Tuanze tu 2020. Yeah? Bwana asifiwe sana. Hii ni mwaka mzuri. Tulisema mwanzo wa mwaka ni mwaka wa double double. Na watu wakasema mwaka huu nitamuona Bwana. Alafu COVID imekuja. By the way, do you know something? Ukisikia ushuhuda ya watu, then you realize, watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hii mwaka wa COVID wako na magari. Kuna watu wamenunua mashamba. Kuna watu yani hata hao wanashangaa katikati ya dhoruba ndio mambo yao iliyokuwa imekwama inaanza kufanyika. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. I don't know ni nini hiyo katika maisha yako ambayo imekuwa delayed. Kazi imekuwa delayed. Umekuwa ukiuliza kazi, unaambiwa ngoja siku fulani, unangoja siku fulani. Actually, Paul alikuwa amekaa gerezani, in prison for 2 years without trial. Bwana asifiwe sana. When you read in Acts chapter number 25, unakuta mfalme Agrippa, baada ya hii mambo yote, mfalme anasema ninataka kumuona huyu mtu. Bwana asifiwe sana. He says, then Agrippa said to Festus, I also would like to hear the man myself tomorrow. He said, you shall hear him. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. God even was purposely delaying Paul so that he could meet with the kings. It is the plan of God that we may sit with kings. Bwana asifiwe sana. I want to tell you, nikueleze ya kwamba hii mambo ambayo labda unaona kama imedelay itamguza mtu mkubwa sana. Bwana Mungu ataguza mtu mkubwa sana, aishughulikie. Agrippa alikuwa ni mfalme, akasema, I also would like to hear the man myself. Praise the name of the Lord. May God touch someone. May God touch someone who is great somewhere. May God disturb someone Bwana asifiwe sana. Neno linatuambia juu ya Mordekai na ule mfalme anaitwa Ahasuerusu, kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mfalme Mordekai alikuwa amemsaidia kitu, na kuna siku mfalme alikosa usingizi. Bwana asifiwe sana. Usiku akakosa usingizi. Asubuhi akaitisha kitabu ya kumbukumbu, akasema niletee kitabu cha kumbukumbu. Akaangalia kitabu cha kumbukumbu, akaona mahali ambapo kuna mtu anaitwa Mordekai ambaye alikuwa alimsaidia, alikuwa amepangiwa njama ya kuuawa, lakini sasa Mordekai akafunua hiyo njama, akaitana akasema, Haman, njoo na uje haraka. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alinisaidia. Mtu akikusaidia, hakumwambia kuna mtu alinisaidia, alimwambia Haman, karibu. Bwana asifiwe sana. Karibu. Mtu akifanyia kitu mzuri na wewe unataka kumshukuru mtu huyo, unaweza kumfanyia aje? Haman. Haman kwa moyo wake akasikia Mungu amenikumbuka. Akaambia mfalme, ukitaka huyu mtu anatakiwa kufanyiwa hivi, tafuta farasi, huyo mtu avalishwe mavazi ya kifalme, atembezwe kwa street zote na mtu mkubwa akisemaga huyu ndio mtu ambaye amependeza mfalme. Haman akaambiwa hivyo hivyo umesema, usiondoe hata kitu kimoja, ninakuomba hivyo umesema ufanyie Mordekai. Bwana asifiwe sana. Mordekai alikuwa ni adui ya Haman. Haman alisikia kuzimika, karibu asema tumesema ni nayo vile nimekuambia, ninataka kusikia barabarani shangwe na vigeregere za kushangilia Mordekai, na wewe ndiye utakuwa unamtembeza ukisemaga huyu ndiye mtu yule. Bwana asifiwe sana. Ninasema nini? Ya kwamba Paul amekuwa gerezani katika mateso, lakini Paul anaweza kusema kwamba Mungu amemkumbuka, Mungu amemsaidia katikati ya mateso hayo. Wakati judgment yake ilikuwa delayed, mfalme akasema ninataka kukutana, ninataka kumsikia huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Ninasema nini? Hiyo delay, hiyo jambo ambalo limekwama, Mungu ataguza mtu mahali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na utakumbukwa kama vile Mordekai alikumbukwa, hata na wewe utakumbukwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Paulo anaweza kusimama mbele ya Agripa katika hiyo Matendo ya Mitume 22 mstari wa 2, na akasema I consider myself fortunate. Bwana asifiwe sana. Acts chapter number 26 verse 2. It says, I think myself happy, King Agrippa, because today I shall answer for myself before you concerning all the things of which I am accused by the Jews. Weka KJV. KJV version. I think myself happy, King Agrippa, because I shall answer for myself this day before thee touching all the things whereof I am accused of the Jews. Bwana asifiwe sana. Now Paul says, I consider myself fortunate that I am about to make my defense before you today. Bwana asifiwe sana. It was God's plan that Paul should stand before the king. Bwana asifiwe sana. While you think you are forgotten, God is working behind the scenes for you. Bwana asifiwe sana. While you think God has forgotten you, while you think God has forgotten that situation, God is working behind the scenes for your sake. Bwana asifiwe sana. And the reason is that God will bring you not before ordinary men, but before kings. Bwana asifiwe sana. God is planning a way for you to bring you not before ordinary men, but before kings. Bwana asifiwe sana. And that is why Paul is saying that I consider myself lucky. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. You know, in the book of Psalms 63 verse 7, you also see David. David says, because thou hast been my help, therefore in the shadow of thy wings I will rejoice. David says, you have been my help. David is telling God, because you are my help, therefore in the shadow of thy wings will I rejoice. David was speaking this word or this psalm while he was in the wilderness. Mambo haya Daudi alikuwa anasema akiwa jangwa. Sijui kama kweli ukiwa katika jangwa unaweza kusimama kama Daudi na kumsifu Bwana na kuimba, kumwimbia Bwana na kusema wewe Bwana umekuwa ni msaada kwangu. Sijui, praise God. I don't know how many people can stand like David and rejoice and praise God in the middle of a wilderness. Maana katika jangwa kile kinajaa ni kilio na manunguniko. Mungu umenisahau. Eh? Kwani Mungu uko wapi? Nimesikia nisoma mahali ya kwamba sijui mwimbaji mmoja ameachana na mambo ya Mungu, ameachana na kanisa na mambo ya Mungu. Amekasirika sana. Ameachana. Sababu nilipokuwa katika shida, nilipokuwa watu wa Mungu waliniacha. Kuachwa ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Ukitegemea Mungu hautaachwa, ni Mungu tu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Ni Mungu tu hawezi kukuacha. Katika jangwa ni mahali kila kitu inapotea, ni wewe na jangwa. Hakuna maji, hakuna chakula, hata uhai hakuna. So mwimbaji amesema ameachana Mungu kwa sababu watu hawakusimama na yeye. Anasema katikati ya hiyo walinisema sema tu badala wangenisaidia. Maandiko yanasema anayemtegemea mwanadamu na alaniwe. Bwana asifiwe sana. Tegemea Mungu. Wewe sema umewachana na Mungu. Mungu akikuondokea sekunde moja ndio utajua. Bwana asifiwe sana. Katika jangwa ni mahali hakuna msaada, ni mahali hata rafiki yako haumuoni.
Haumuoni? Hapo ni katika jangwa, yule mama Hajiri akaweka mtoto wake kando, akasema sitaki kuona akifa. Katika jangwa, sema sitaki kuona mtoto wangu akifa. Maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha moyo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Daudi anasema Zaburi 119:50 ya kwamba this is my comfort in my affliction, for your word has given me life. Bwana asifiwe sana. David says, it is verse 50, that your word has given me life in my affliction. Katika, this is my comfort in my affliction, for thy word has quickened me. Other versions say, it has given me life. Bwana asifiwe sana. Depending on God. Praise the name of God. Paul, when he was going through a very difficult stage in his ministry, he also found himself being forsaken in 2 Timothy chapter number 4, verse 16 to 17. He says, at my first answer, no man stood with me, but all men forsook me. I pray God that it may not be laid to their charge. Notwithstanding, the Lord stood with me and strengthened me, that by me the preaching might be fully known, and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of the lion. Bwana asifiwe sana. He was writing to Timothy. He's saying, kuna wakati hakuna mtu alisimama na mimi. Bwana asifiwe sana. Kila mtu alinitenga. Hakuna mwenye alisimama na mimi. Wapendwa, kuna wakati watu wanasema utajua rafiki yako wakati uko na shida. Bwana asifiwe. Kwa sababu rafiki yako atakuwa pale. Lakini nakuambia kuna mahali hata rafiki yako atakuhepa. Bwana asifiwe sana. Paul anasema kila mtu aliniacha. Kila mtu aliniacha. Wapenzi, kuna mahali unakuta ya kwamba uko peke yako. Uko peke yako. Watu wenu hawakatai kukuona. Marafiki yako wanakuambia ni shauri yako. Uende wapi? Uende wapi? Especially wakati kitu fulani imetendeka mbaya na unahitaji msaada. Kila mtu anakuruka. Lugha ya Kiafrika ni watu wanakuruka. Bwana asifiwe sana. Yedikoe, mimi sikujui hii mambo, hata Yesu walimruka. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani? Ati unarukwa kidogo unasema ati oh Mungu, sina haja na wewe. We. Bwana asifiwe sana. Paul says, God stood with me and strengthened me. Kumtegemea Bwana is the only solution in life. Mambo usifikiri ati kila siku itakuwa nywee. Bwana asifiwe sana. Na usifikiri hautawachwa. Kuna wakati hata utapigia pastor simu, mambo imekusukuma upigie pastor simu awe ni mteja. Bwana asifiwe sana. Piga simu, mteja wa nambari unaye nimtafuta au unayempigia hapatikani kwa sasa. Imagine that time ambayo unahitaji msaada, hata simu hizo zote zinakuwa mteja tu. Bwana asifiwe sana.
Kwa nini? Ndio mtegemee Bwana, ndio mtegemee Bwana. Hizi simu zilipotokea mwanzo, zilipotoka, na hiyo mama alikuwa anasema mteja wa nambari unaye tafuta hapatikani kwa sasa. Mzee mmoja amenunua simu, akapigia bibi yake simu, akasikia sauti inamwambia mteja wa nambari unaye hapatikani kwa sasa. Akamuuliza, kwani ameenda wapi? Si nimemwacha hapo hapo nyumbani, ameenda wapi? Eh? Na wewe umechukua simu yake ni nani kwanza? Eh? So alikuwa anagombanaga na huyo mama wa simu wa Safaricom, na akienda nyumbani tena wanapambana na mama, kupeana peana simu, hii mambo sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika maisha unaweza jikuta umewachwa, lakini usijali kuachwa ni watu. Hatari kubwa ni kama Mungu anakuacha. Bwana asifiwe sana. Usijali watu watakuacha, that is normal. Watu watakuacha tu, hiyo ni ya kawaida. Lakini wapendwa, yeah? Ujue ya kwamba wale wanasimama na Mungu hao hawatapotea. Lamentation 3:22 nikimalizia, Biblia inasema through the Lord mercies we are not consumed. Ya kwamba wapendwa, tunaweza kuona mambo imetusonga sana, lakini kwa rehema za Mungu hatutamalizwa. Bwana asifiwe sana. Weka ukijua ya kwamba hatutamalizwa, because the Lord's mercies are new every morning and great is his faithfulness. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, unaweza kuwa umepitia hali ngumu. Kuna mambo labda imedelay kwa maisha yako, kama vile Paul alikaa miaka 2 akiwa prison na trial yake ilikuwa delayed. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unaweza kuwa unatarajia lakini yamekuwa delayed. Leo nataka kukuambia kwamba ijapokuwa wewe unaona kama imekuwa delayed, God is working behind the scenes for the betterment of you. Bwana asifiwe sana. Na kama vile mfalme aliposumbuka, Mfalme Agripa akasema nataka kuongea na huyo mtu, naye mfalme akasema nataka kuongea na huyu mtu. Mungu atasumbua mtu mahali fulani kushughulikia hiyo hali ambayo unaona kana kwamba imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na Mungu ataweka furaha katika maisha yako. Na baada ya hiyo unaweza kusimama kama Daudi katika Zaburi 23 mstari wa 4 anasema, though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, O God. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Mungu mpenzi mpendwa, hakuna jambo la kuogopa. Mungu akiwa upande wetu, ni tutashindwa na nani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naomba usimame kwa hizi dakika chache kidogo. Simama, mwambie Bwana, mwambie Bwana, I have discovered something. I want you to declare that whatever has been delayed in your life is going to, God is working for it in the name of Jesus Christ. I don't know what is that. Justice, delayed justice. Delayed justice. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijajua ni nini hiyo. Sijui ni nini ambayo imekuwa delayed. Ndoa yako imekuwa delayed. I don't know. Sijui kama ni kazi, sijui ni nini, lakini whatever is that that has been delayed, your career, whatever it is, I want you to pray for it. I want you to pray for it. God is working behind the scenes. Just pray.
Just pray in your own words. Hallelujah. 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 Oh, yes. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shikarababa. Hallelujah. Hallelujah. Ramazeke shikarabayantoroboza. Ramakantarababababababayanteroboza.
Mungu mbinguni anasikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Hallelujah. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. I just want to pray a simple prayer. Hallelujah. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, your word has spoken to us loud and clear that, Lord, we need your help. Paul's trial, he had spent 2 years in prison without his trial coming. There was a delay in that trial. But Father, even in the delay, you are working behind the scenes so that Paul could stand before the king. This morning, King of Glory, there are things in our life that Jehovah God seems to have delayed. A delayed marriage, a delayed justice. Something has delayed in our career. Something has delayed in our employment. Something has delayed in our places of work. Something has delayed. Lord Jesus, today we know that you are working behind the scenes for us to stand before kings. In the name of Jesus, I want to declare today that every delay in our life is over. In the name of Jesus Christ. It doesn't matter what kind of delay it is. I declare this morning that that delay is over. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. David says in Psalms that in my afflictions, your word gave me life. I speak your word upon our lives. I speak your word upon every situation that has delayed. People may have forsaken us, but Lord, you shall stand with us. May you, Lord, stand with each one of us. May you, Lord, stand with us in the name of Jesus Christ. Lord Jesus, we thank you for this serving. I speak a blessing Upon each one of us today. As we go out, Lord, may we rejoice for this day, Lord, for you have put a new song in us. In the name of Jesus, I pray and do believe. Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you.